Nangu kumemena kimakonde nikuimbie nyani bongo.
Yes, unajua kuna nyimbo ambazo zinatamba kwa sababu biti yake ni kali, lakini kuna nyimbo ambazo zinapendwa kwa sababu kolasi yake ni kali, lakini kuna nyimbo ambazo nguvu yake ipo kwenye ujumbe. Kipepeo ya Juma Jux pamoja na Mbosso Khan ni moja kati ya nyimbo hizo. Kuanzia sekunde ya kwanza kabisa gitaa linafungua taratibu mlango wa hisia, halikurupuki, halipigi kelele, bali linajiandaa kuingia kwenye simulizi ya mapenzi yaliyojaa shukrani, uaminifu, matumaini. Kisha bezi linaingia taratibu, ambalo likaupa wimbo uzito unaofanya uhisi kila neno kabla halijaimbwa. Yes, msanii anapoanza kwa kuimba kuhusu machozi yaliyofutwa na tabasamu ambalo lililorudi, hapo anaeleza wazi kabisa hii sio hadithi tu ya mapenzi ya kawaida. Hii ni simulizi ya mtu ambaye yupo kwenye maumivu, lakini akatokea mtu mmoja ambaye akaja kubadilisha maisha yake kabisa. Ndio maana anasema kwamba ameweka uzio kwa kulinda penzi hilo. Lugha nyingine au lugha nyepesi, hataki kumpoteza mtu kwa sababu yeyote. Halafu anaingia kwa mtiririko ambao umebeba moyo mzima wa wimbo huu: uzito wa penzi lako haliwezi kupima. Yes, na haya sio maneno ya kuburudisha tu, na haya sio maneno ya kawaida. Kauli ya mtu ambaye amefikia hatua ambayo anaamini hakuna anayejua thamani ya penzi lake isipokuwa yeye mwenyewe tu, anaposema kwamba kuachana hakutatokea, labda milima ikutane. Hapa anamaanisha kwamba huu uhusiano unaonekana hauwezi kuvunjika kirahisi. Lakini swali kubwa ni hili hapa, kwa nini wameamua kutumia neno kipepeo? Kipepeo ni kiumbe ambaye anavutia kwa rangi zake, utulivu wake, namna anavyoruka kwa uhuru. Hivyo kwenye wimbo huu Kipepeo anakuwa na mfano wa mpenzi mwenye uzuri unaochanganya akili, unaovutia machoni na kuleta furaha kila anapoonekana. Lakini ubeti wa pili ndio amehusika mtu mzima Mbosso Khan, anaonyesha kabisa ubunifu mkubwa wa uandishi wa misemo ya asili, lugha za utani na mistari yenye mafunzo. Kisha ghafla msanii anaposema kwamba pombe si dawa ya stress, hapo anakumbusha kwamba kuwa ndani ya mapenzi maisha yanahitaji uamuzi sahihi. Ni mstari ambayo ni mifupi tu, lakini imebeba ujumbe mkubwa sana kwenye jamii. Mwisho wimbo huu unarudia kwa mtiririko mara kadhaa, sio kwa bahati mbaya, ni mbinu tu ambayo akuhakikisha ujumbe umefika kwenye jamii. Uzuri wa mapenzi ambao unabaki kichwani mwa msikilizaji hata mziki unapokwisha. Ukichanganya mashairi yenye maana ya sauti laini ya Juma Jux pamoja na Mbosso Khan, ala ambazo zimepigwa kwa ustadi wa hali ya juu, chorus ambayo imekaa kichwani. Ndio maana Kipepeo imeamua moja kwa moja kuwa ni nyimbo ambazo watu wengi wanaweza kuimba kila siku bila kuchoka. Sasa hebu niambie kwamba wewe unaamini kwamba ngoma ya Kipepeo ambayo amehusika mtu mzima Jux pamoja na Mbosso Khan ni ngoma ambayo haijawahi kutokea kwenye mziki wa BongoFlava ambayo inahusu mapenzi? Okay, langu jina mimi ni Clanson JM, lakini nakukumbusha pia gusa neno subscribe logo chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.